Okay, mambo yanaendaje kuhusiana na mwezi kama mwezi?
Nini tena?
Mwezi wa nini?
Mwaga makopa.
Bwana Shebi vipi?
Jamani, tusiwapotezee muda sana Shebi, au sio?
Mbona una nani?
Yeah, mimi naitwa Ibrahim Haruna, ni mwenyekiti wa kamati ya Mwaga Makopa 2023.
Sasa unavyojitambulisha.
Niko hapa na katibu.
Mwenezi.
Mwenezi. Katibu mwenezi wa kamati.
Yeah, DJ Shebi.
Karibuni.
Lengo bwana, lengo kubwa hasa ni kumwaga makopa, kuonesha mahaba, kuonesha mapenzi kwa kila mtu, au sio?
Okay.
Yeah, kwa hiyo mwaka 2023 tumeamua kufanya vitu vikubwa kabisa kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Sisi tunawaita maswahiba. Kwa hiyo Mwaga Makopa 2023 tutakuwa tuna vitu vingi sana. Unaona hapa tumeanza kuzungumza masuala ya rangi na nini.
Ne mambo ya rangi.
Tunazungumza masuala ya rangi kwa sababu kutakuwa kuna tukio kubwa kabisa siku ya tarehe 14, siku ya Valentine.
We. Mambo ya tarehe 14.
Yeah, itakuwa linafanyika pale The Terrace Point.
Yeah.
Tutakuwa tuna performance kubwa kabisa ya msanii anaitwa Zarie Dosha. Ni mkali huyu, ni mkali kabisa wa live band. Yeah, kwa hiyo kama haujawahi kuona show yake basi unakosa vitu vizuri sana duniani. Kwa hiyo tarehe 14 atakuwepo pale, ni maalum kabisa kwa ajili ya Valentine.
Okay.
Na kuna vitu vingi vitafanyika. Ukiachia tu vile vitu ambavyo vinafanyika pale Terrace. Nadhani kwa wale ambao wameshawahi kufika Terrace wanajua nini wanafanya wale jamaa. Wako very serious. Lakini kikubwa tutamwaga makopa kwa wasikilizaji wetu, na Terrace pia watamwaga makopa vile vile kwa washikaji zao ama wadau wao ambao kila siku wanaenda pale kwa ajili ya kula maisha, tuseme hivyo, au sio?
Bata batani.
Sasa tarehe 14 kutakuwa kuna zawadi zitatolewa kwa couples ambao watapendeza.
Yeah.
Couples watatu itatoka zawadi kubwa kabisa kwa ajili yao. Mavazi rangi yake ni black, red pamoja na white.
White. Yeah.
Kwa hiyo wewe tupia code, tupia nyeusi, tupia nyeupe ama nyekundu.
Mtu atajiuliza mimi nitashindaje kama ninapendeza?
Haya, sawa. Sasa hicho ni kitu ambacho kitafanyika pale pale, yani kwa wale watakaoingia pale. Kwa hiyo wataangalia, kuna kamati ipo, wataangalia nani amependeza. Kwa hiyo vaa tu upendeze, mambo mengine waachie wao wenyewe.
Vaa pendeza,
Sasa
Pendeza mengine wachi.
nenda disco cheza.
sisi kama UFR tunafanya nini? Sisi kama UFR, kwa wale ambao wanatusikiliza, mbali na wale ambao wataenda kule, lakini pia tumetengeneza kitu kwa ajili ya maswahiba zetu.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunamwaga makopa mwaka huu kwa wao ambao wanatusikiliza.
Asante.
Sasa tunayamwagaje hayo makopa? Sisi tunataka wewe utusikilize tu. Yaani wewe kazi yako ni kutusikiliza na unashinda. Kwa hiyo tutakuwa na watu wanne ambao wanatoka kupitia vipindi vyetu, wataenda kujoin sasa lile bata la siku ya tarehe 14 pale Terrace.
Aha.
Kwa hiyo wale watakaoshinda watafika pale Terrace na watakula bata pale mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo wao cha msingi ni kutusikiliza.
Yeah.
Tutauliza maswali kwenye kila kipindi, tutakuwa tunauliza maswali simple sana, maswali rahisi tu. Tunataka kuwapa tu hii kama zawadi yetu ya Valentine.
Okay.
Tunaamua kuwamwagia makopa. Tutauliza maswali simple, baada ya hapo wataingia kwenye draw. Alafu hiyo draw itachezeshwa siku ya tarehe 13 kwenye kipindi cha Darajani, na wale washindi watapatikana hapo. Wale washindi basi watapata nafasi tiketi zile. Kumbuka mkwanja ni mrefu kidogo kulipa kuingia pale. Kwa hiyo tiketi zile watapata tiketi zote, lakini swala la vinywaji na kila kitu pale ndani watuachie sisi.
Umesema wanne, unamaanisha kapo mbili.
Kapo mbili. Kapo mbili.
Okay.
Yani mtu na yes.
Mshindi wa kwanza na wa pili. Sasa hii kapo mbili ya mshindi wa kwanza na wa pili ambaye anatoka hapa UFR na zile ambazo watakuwa wanashinda pale mtu akipendeza. Hebu fafanua hapo. Si wanatoka watu hapa?
Sasa unaweza ukatoka hapa afu ukaenda umependeza zaidi na ukaenda kule ukashinda vile vile.
Okay. Ukashinda tena.
Kwa hiyo unashinda na kushinda tena.
We, bonge la surprise. Nikajua ukishinda huku ndo basi.
Ah ah.
Yaani unashinda na kushinda tena.
Ah.
Kwa hiyo cha msingi tu watu wote watakaoenda pale hiyo siku wapendeze sana.
Aha. Okay.
Wavunje kabati wanasema. Ila huku kwenye redio sikiliza tu redio na ujibu maswali simple ambayo tutauliza.
Aha. Ah.
Kwa hiyo tutauliza maswali simple na ukifanikiwa kujibu maswali kwa usahihi kabisa unaingia kwenye draw. Na unaweza ukabahatika pia kuwa mshindi.
Hebu fafanua hilo bata la hawa watu wanne ili watu wasichukulie vitu simple simple hapa.
Okay. Kwanza anachotakiwa kukifanya huyu mtu yeye ni kufika tu pale ile sehemu husika, sawa, na kurudi kwake, sawa. Lakini vitu vingine watu wachie sisi, nimeshasema. Kiingilio pale itakuwa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo swala la kiingilio watu wachie sisi, sawa, kwa wale washindi. Lakini kule ndani kuna vinywaji, sawa.
Kuna vinywaji, kuna vyakula, chochote.
Chochote.
Kwa hiyo tuhakikisha kwamba angalau kila mtu anapata ile bucket ya vinywaji vyake.
Ah, we bwana.
Unajua bucket kama mtu anatumia vile vitu vyetu vile maji ya mende kidogo, bucket tunazungumzia kuanzia 6 na kuendelea. Umeelewa?
Ah, hilo bata.
Kwa hiyo bata litakuwa kubwa kabisa, lakini pamoja na hiyo manake kwa kumpa ile entrance ya kuingia pale, manake aenda kuangalia ile show yote ile ya Zarie Dosha mwanzo mpaka mwisho.
Bure. Yeah.
Kwa na akiingia pale ndani hatokaa kinyonge. Kwa hiyo sisi hayo tumeamua kutoa tu kama mapenzi yetu kwa wale wanaotusikiliza.
Sema mmetisha sana. Mtapata zawadi hapa.
Hiyo ndio mwaga makopa. Ukisikia kumwaga makopa manake ni kuonesha kwamba mtu unamjali kupitiliza.
Yeah. No?
Na wala usimpe masharti mengi, mtu unayemjali unampa tu. Kwa hiyo ndio. Au Shebi una chochote cha kuongeza hapo?
Iko vizuri.
Mimi nadhani inatosha. Kwa tusubiri tu challenge. Basi tupate washindi wetu.
Kwa hiyo tunafungua hapa sasa hivi.
Okay, sawa. Kwa hiyo cha msingi, ngoja niangalie muda. Cha msingi ambacho nataka ukifanya mtu ni kusikiliza UFR kwenye kila kipindi. Kabla tujafunga kipindi, tutakuwa kwenye kila kipindi kutakuwa kuna maswali ambayo yataulizwa na yule atakayejibu majibu kwa usahihi kabisa anaingia kwenye draw. Kwa hiyo tusikilize vipindi vyote.
Okay.
Lakini cha msingi pia nisisitize sana, kama unashiriki uwe na uhakika kwamba utaweza kufika eneo la tukio. Kwa hiyo usije ukashiriki labda uko mbali sana, unajua hauwezi kushiriki.
Oho. Useme Santa kujaje?
Yes, yeah.
Okay.
Kwa hiyo kama unashiriki hata kama upo Uyui, upo Sikonge, uko wapi, uwe na uhakika kwamba siku ya tarehe 14 nitakuwepo Terrace.
Utakuwepo.
Sawa, usije
Yeah.
Okay.
ukatuangusha.
Yeah.
Au kama uko, nadhani hii kwa watu ambao wapo karibu, kwa mfano mjini hapa na wapi, inaweza ikawa nzuri sana, lakini wote washiriki.
Yeah.
Yeah, ila cha msingi tu hakikisha kwamba unaposhiriki uhakikishe kwamba utafika eneo la tukio.
Wapendanao wapo bwana, hata nje ya mji bwana, watu wanapendana.
Au mpo?
Tupo.
Hapo sawa.
Wapo ndio. Kwani Shebi unataka niseme nini?
Sema tupo.
Wapo. Simefika ujumbe huo.
Mpo, yani wewe na Shebi au sio?
Sio mbaya, sio mbaya, sio
Hayo sasa mmesema nyinyi.
Sawa.
mbaya.
Haya.
Haya bwana, sawa. Sisi tunashukuru, lakini mwishoni ndo tunafungua draw ama inafunguliwa sasa hivi?
Yaani ikiwezekana tufanye sasa hivi, tupate watu wawili ambao wataingia kwenye draw.
Yeah.
Tuongoze mwenyekiti.
Watu wawili ambao wataingia kwenye draw. Kwa hiyo kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza sasa hivi, swaiba wetu apige simu hapa. Alafu tutakuwa tuna maswali simple tu, hatutaki maswali magumu sana. Ukijibu kwa usahihi basi unaingia kwenye draw.
Yes, nafasi ya watu wawili.
Simple.
Yeah.
Watu wawili.
Unaweza ukapiga simu sasa hivi hapa Swaiba, kama umetegea sikio na umeelewa kwa uzuri kabisa. Mwenyekiti wa kamati ya Mwaga Makopa, namba inajulikana, namba hiyo ambayo umekuwa ukituma ujumbe mfupi 0699422737. Sema kwenye maisha kuna watu wako faster sana, yani huwezi amini. Halo
Halo.
Swaiba, mambo?
Safi nzima.
Mwenyekiti.
Ndio.
Habari.
Sasa mimi niende tu moja kwa moja. Swali langu ni simple sana. Nataka unitajie majina ya watangazaji ambao wanasikika sasa hivi kwenye kipindi hiki cha Maisha Mbashara.
Kakimbia.
Hawajui huyo.
Sheila hatujulikani.
Hamjulikani. Hilo swali la kwanza. Kwa hiyo atakayepata swali hilo anaingia kwenye draw moja kwa moja.
Tunaandamana. Jamani, mambo gani tena haya? Okay, basi apige mwingine. Mwingine huyo.
Hello?
Halo, habari hapo studio.
Salama salama. Bwana, swali letu la Mwaga Makopa Challenge sasa hivi tunauliza ututajie majina ya watangazaji wawili ambao wapo kwenye kipindi hiki cha Maisha Mbashara muda huu.
Zaituni Juma na Sheila Nyambusa Mzaramo Oji.
Sheila nani?
Nyambusa.
Sheila Nyambusa. Asante.
Ndio.
Asante kwa ushiriki.
Asante. Mkopi wa mkopi msinisahau jamani, nitafika huko.
Asante sana. Amekosea jina la Sheila kidogo.
La Sheila la babake kasema Nyambusa.
Kasema Nyambusa.
Sheila, wewe unataja vizuri jina lako, watu wanalisahau au hawajalikalili.
Umegundua hicho? Basi hajaingia kwenye draw huyo.
Sema hajaingia, yani nina
Hajaingia kwenye draw. Inabidi utupe jibu kwa usahihi kabisa.
Okay. Sawa, mwingine basi apige simu.
Kwa hiyo kama kuna mwingine hapo, nadhani huyo wa kwanza amemrahisishia.
Hatujampata hata mmoja.
Kama yeye mwenyewe anaweza akarudi akasahihisha hilo jina hapo, atakuwa ameingia kwenye draw moja kwa moja.
We, hata huyo mkopi wa mkopi unaweza ukarudi
Anaweza akarudi tena hiyo Zaitun Juma nadhani limeenda vizuri.
ukakumbuka.
Ila hapa kwa Sheila kidogo haijaenda sawa.
Nyambusa, hapana, kwa kweli umekosea. 0699422737. Ukipiga simu ukapatia swali hilo, basi unaweza kuingia kwenye
Kwenye draw hiyo ya Mwaga Makopa Challenge.
Yes, kwenye draw. Okay, hello.
Hello. Habari hapo studio?
Salama salama. Naomba ujibu swali la Mwaga Makopa Challenge ambalo linauliza utaje majina ya watangazaji wawili ambao wanasikika muda huu kwenye kipindi cha Maisha Mbashara.
Zaituni Juma.
Ndio.
Na Sheila Nyambuso.
Nyambuso. Asante kwa kushiriki, umekosea.
Mwenyekiti ana huruma huyo.
Kasema Nyambuso.
Mwingine huyo,
Mwingine tumsikie mwingine. Hello. Habari? Aya, huyo hayuko tayari, si ndio?
Imekata, labda arudie tena.
Sheila, jina lako anaonekana ulitaji vizuri.
No, litakuwa gumu kwa watu wengine.
Labda yani wenyewe tu katika usikilizaji wao, lakini huwa nalitaja vizuri sana.
Okay. Basi sawa. Kama hatutowapata hapa tutaendelea kwenye kipindi kingine. Kipindi kinachofuata itakuwa ni Midundo Park saa 8 mpaka saa 10. Kwa hiyo watu wasikilize pale. Wakisikiliza basi tutaweza kupata washindi pale ambao watapata muda ama bata hilo kwa ajili ya Valentine. Mimi nafikiri hili zoezi litaendelea. Kimsingi zoezi linaendelea kwenye kila kipindi, watu watusikilize. Kutakuwa kuna maswali rahisi kabisa ambayo yanaulizwa. Kimsingi unatakiwa uwe msikilizaji mzuri wa UFR. Utaweza kupata hiyo nafasi ya kushinda kwa ajili ya kupata bata la kutosha kabisa siku ya tarehe 8 pale The Terrace Point. Atakuwepo Zarie Dosha, lakini couples wale watakaopendeza pia watapata zawadi pale pale.
Okay.
Kwa ndivyo ambavyo tumeamua kumwaga makopa kwa mwaka 2023. Endelee kutusikiliza.